Tifa Media.
Everywhere.
Wiki hii kwenye kipindi.
Tafiti zinaweza zikawa kwenye lugha ya Kiingereza sawa, lakini pia tujiandae kuzitafsiri kwa Kiswahili. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna tafiti nyingi nzuri tu za Kiingereza ambazo zimefanyika, ambazo kama unavyosema, kama zingetafsiriwa kwa Kiswahili basi zingepata wasomaji wengi, pengine wachangiaji wengi sana, na pengine hata watekelezaji wangeweza kufurahia zaidi, wale ambao wanafurahia zaidi lugha ya Kiingereza ya Kiswahili kuliko Kiingereza. Kwa hiyo wito wangu ni hivyo kwamba pengine tuangalie pia na uwezekano wa ku translate sasa hizi kazi zetu za tafiti kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Simaanishi kwamba tuache Kiingereza kabisa, hapana, lakini pia tutazame na Kiswahili, na hasa sasa hivi tunapojaribu kupromote Kiswahili basi tuangalie pia kwenye utafiti kwamba tunatumia sana Kiswahili.
Je, kuna faida gani hasa kwa watu kufanya utafiti? Kwa nchi kuna faida yoyote kwenye tafiti zinazofanywa na wataalamu? Kama kuna faida, kwa nini basi nyingi za tafiti hizo huwekwa kwenye makabati badala ya kufanyiwa kazi? Dr. Kimambo anatupasha.
Research za aina yote ni muhimu sana, muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile, na katika nyanja za aina zote. Na kwa kweli hiki chuo mimi nafikiri kimeanza kutoa kozi hii kwa wakati mwafaka sana. Tunahitaji sana vijana wetu hawa kujua strategic governance katika kazi zao za kila siku, viwandani, sehemu zingine zote wanazofanya kazi, ili tuweze kutoka hapa tulipo sasa na kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo, na hasa kama ulivyosema upande wa uchumi tunataka ku advance zaidi na kuembrace uchumi wa kati wa level ya juu na baadaye kuwa kama nchi zingine ambazo tunasema ni developed nations. Kwa bahati mbaya, bila kupepesa macho wala kuyumbisha midomo, ni kwamba kazi zetu nyingi za research zimekuwa zikiishia sana kwenye mashelves. Yaani unakuta kuna kazi nzuri sana, lakini nani yuko pale kufuatilia kwamba hivi vitu ambavyo vinafanyia utafiti sasa vinapewa vipaumbele au vinafanyiwa kazi. Mara nyingi watu wana kama vijana kama huyu amefanya kazi nzuri, lakini unaweza ikaishia tu kwenye draw, asiwepo mtu wa kuipush na kusema hebu tuangalie. Yaani hakuna ule ufuatiliaji wa kazi za research. Mimi nikiandika kitu changu nikisha publish kikakaa hapo library, sasa kama watu hawasomi, maana kwenye tafiti huwa mpaka tunatoa recommendations. Recommendations kwa labda serikali, recommendations labda kwa hao stakeholders fulani hivi na hivi, labda recommendations kama huyo alivyokuwa anaongelea nani urafiki, kuna zitakao kuwa zinawahusu watu wa urafiki, kwamba ili sasa tutoke hapa tufanye nini, changamoto zetu ni nini. Sasa kama wana tabia ya kusoma hizi tafiti, wanafuatilia, ni rahisi kuchukua nani hatua. Lakini kwa bahati mbaya hizi zinaishia kwenye library au zinaishia kwenye mashelves. Unaweza kuja kushangaa baadaye kwamba mnajiuliza shida ni nini, shida ni, lakini watu walishafanya tafiti siku nyingi, vitu viko kwenye maandishi, kwenye tafiti. Na kwa bahati mbaya kwa nchi yetu kuna hiyo changamoto kwamba wanasema ukitaka kumficha kitu Mtanzania weka kwenye maandishi. Sasa hiyo ni changamoto. Hiyo sio nacheka kwa sababu tu kwamba inachekesha, lakini sio kitu cha kuchekesha. Wakati mwingine nilistahili kulia kwa ajili ya hilo, kwamba ni kwa nini tunaogopa maandishi, kwa nini hatutaki kusoma? Pengine tungekuwa na nafasi ya kusoma tungeweza kupata ile sasa motivation ya kufanyia kazi vitu ambavyo vinafanyiwa tafiti. Sio kweli kwamba Watanzania wafanye tafiti, wanafanya tafiti nyingi tu, lakini je, zinafanyiwa kazi? Ndio kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kazi kama hii ikifanyika basi ipewe attention, yani viongozi wasome hizi kazi na sehemu hizi ambazo research zinafanyika, kopi zinabaki huko, wafuatilie waone nini ambavyo vimetafitiwa na nini ambavyo vimependekezwa. Na kwa kweli wakati mwingine sio lazima sana usubiri mpaka researcher aje akuletee kitabu, lakini wewe pia siku hizi hivi vitu viko exposed hata kwenye internet. Ukitafuta kitu fulani kwenye internet, kama hapo ukigoogle strategic governance, utakutana na vitu kama hivi. Kwa ni swala tu la kuwa tayari kufuatilia. Ni utafiti ni kitu kinachogharimu sana, very expensive, lakini ukifanya tu ukaishia hapo, Kwa kweli inakuwa ni kazi ya hasara. Ni kazi ya hasara kwa sababu kwanza watu wame take time zao, wametumia energy, wametumia resources zao, brain, wakati muda mwingi umepotea na vitu kama hivyo, lakini bado vitu vinakuja vinalala mezani na huku kwingine kote mambo yanaenda shagala bagala, wakati solutions zipo. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya labda nitoe hiyo ari ya mawito, serikali iingilie kati swala hili, yani hakikisha kwamba kuwepo chombo kinachosimamia hizi research na kuona kwamba zinafanyiwa kazi, kwa sababu ukiishia kufanya utafiti ukaishia mezani kama hapa, hauna maana kabisa, hauna maana kabisa. Na wakati mwingine inakatisha tamaa kwamba wewe unayefanya research huoni mabadiliko, huoni nini, unafanya kitu kama tu by the way, hii ni kama kitabu hiki hapo unavyokiona hapa sasa hivi kama hakitumiki ni sawa na kukitupa tu huko nje kwenye jalala, ambacho I mean, it does not make any sense. Kwa hiyo watafiti waheshimiwe kwa kweli, lakini pia kazi zao ziheshimiwe kwa maana ya kufanyiwa kazi ili tuweze kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine ya kimaendeleo. Na kwa kweli tofauti yetu kubwa na nchi za wenzetu, hasa Ulaya huko na yani nchi za magharibi, ni kwamba wenzetu wanaheshimu sana tafiti, wanaziheshimu sana tafiti, lakini pia wanaheshimu sana watafiti wenyewe. Sehemu kama hizi sisi hapo unakuta unatamani kufanya tafiti za aina mbalimbali, lakini sasa huna jinsi, kwa sababu utafiti huwezi kufanya kwa hela yako ya mfukoni hizi 200,000 300,000 si, lakini unataka kufanya tafiti ambayo ni tangible, unafanyia wapi? Kuwepo na kipaumbele, yani watafiti, watu wa ngazi kama hizi, sisi wahadhiri tunatakiwa kufanya utafiti, tuwezeshwe tuweze kufanya tafiti. Yaani rahisi sana kuni hold me responsible hapa kwamba ulipewa kiwango fulani cha pesa hujafanya utafiti huu na hivi, nikatakiwa hata kutoa ni sawa. Lakini tunapokuwa tunaambiwa tu kwamba fanyeni tafiti, fanyeni tafiti, fanyeni tafiti, unafanyia kutoka wapi? From which source? Basi unabaki tu kwamba wewe ni mtu wa kuingia darasani, ukishamwaga material yako unarudi, maisha yanakwenda hivyo. Hizi pesa za kusema uombe mpaka upate ni masuala ambayo ni kama ni game of zinakuwa na masharti na vitu vya namna hiyo. Lakini kama kutakuwa kuna pesa ile ambayo imelengwa kwa ajili ya utafiti tu ambayo haina masharti aina yote, hawa ni watafiti wetu, jamani, tunataka mfanye tafiti kwenye maeneo 1, 2, 3 na mtuletee matokeo ndani ya kipindi hiki, na hapo kweli tuone kwamba kabisa utafiti umefanyika na zile findings za utafiti zinafanyiwa kazi. Ni moja katika njia ambayo ingeweza kumotivate sana. Lakini nachoweza kusema inawezekana kuna vyuo vingine ambavyo vinatoa kozi inayofanana na hiyo, lakini kwa kweli kama vipo sio vingi. Kwa hiyo lazima niseme kwamba ni kozi katika kozi ambazo ni kozi mpya, nao hii ni miongoni. Mimi nashukuru pia chuo chetu kwamba kimeweza kuanza kutoa kozi kama hiyo, na kwa mtazamo wangu ni kozi muhimu sana kama tunataka kufanya maendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Umesema ni kwa ajili ya uchumi zaidi kozi hii, lakini kwa kweli sio uchumi zaidi. Of course, kwa sababu tunasema strategic governance ni governance ya kistratejia ambayo inaweza kapelekea uchumi kukua tena vizuri sana na kwa kasi, lakini pia strategia hizo zikatumika hata katika maeneo mengine, sio lazima iwe uchumi. Kwa hiyo tukiongelea sasa ile maendeleo kwa ujumla, hii kozi ni muhimu sana.
Dr. Kimambo anatoa ushauri gani kwa serikali na kiwanda cha nguo cha Urafiki?
Yaani kama kile kiwanda, ule uongozi wa kile kiwanda utakuwa unajali kwa kuwa huyu mwanafunzi amepita pale akafanya research namna hiyo very seriously, mimi nawashauri wawe na hiyo document aliyoifanya Bwana Asei baada ya utafiti. Itawasaidia sana. Wanaweza wakatoka, yani baadhi ya changamoto walizonazo pale wakazi address na wakaanza kuona namna ya sasa kwenda katika hali ya kuendelea. Ziko changamoto zingine, hata zingine zinahusiana na masuala ya mahusiano sasa ya nchi ya China na Tanzania hapa, na kwa nini kumekuwa na hiyo slowness, yani Hali ya kiwanda kuto kuonekana kimechangamka. Sasa kote huko ameaddress kwenye ile document na namna ya kutokana na shida kama hiyo. Lakini zipo pia kuna mawazo mengine mengi tu ambayo yanakwenda sasa kwa serikali. Serikali iwe na copy ya hii document na kuweza kuona kwamba inasoma findings, yani inaona zile findings na solutions ambazo zimekuwa suggested na huyu researcher. Kwa kweli itakuwa ni msaada mkubwa.
Usikose kutazama kipindi hiki.
Tunapoongelea mbolea ya asili, ni mbolea ambayo inakuwa imetokana na vitu asilia. Vitu asilia huwa vina maana sana katika mazingira yake yale asilia, kwa sababu unapotoa kitu kimetoka hapa kwenye mwamba wa hapo hapo, uasilia wake hapo hapo, ina maana mazingira ya pale yako hivyo hivyo. Kwa hiyo Minjingu kwa kuanza kutengeneza mbolea kutokana na ile miamba asilia ya hapo ya mazingira yetu humu humu, mazingira ya Kiafrika, mazingira ya Kitanzania, yana maana kubwa sana, kwa sababu ndio mazingira mambo mazao yetu yanakuwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasifu pia kampuni ya Minjingu, na ndio maana mbolea zake pia zinatumika na zinakubalika kwenye kilimo hai. Kwa sababu ya nini? Ule uasilia wake.
Tifa Media Production inatoa nafasi na wito wa kutangaza matokeo ya tafiti za watafiti mbalimbali Tanzania nzima kwa kuzirusha kupitia kwenye channel ya Historia Tanzania TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba za simu 0784363289. Mkurugenzi mtendaji Tifa Media Production.
Tifa Media.
Everywhere.